Kaka beji hapa.
Waondoke watu hao, waondoke, waondoke.
Sasa hawa ndo amekuja kuletea msaada, mkeo amekuja na mganga kuwagandueni.
Hamna, waondoke. Abaki mganga tu na mke wangu basi.
Basi tuondokeni, tuondokeni, tumwacheni kama alivyo.
Kwa hiyo mkeo aondoke.
Kwa za watu, si ndio? Pita huko. Unaona hivi sasa, si ndio? Tena wewe ndio usiongee kabisa, usiongee na wewe malaya wako. Unafanya ushindi nyumbani kwako, unaacha mume wako anatoka unaleta wanaume ndani. Hujisikia aibu wewe? Nimemuonya sana sana, huwa funzo kwa watu wengine.
Niachia huku. Fanya nisaidie mke wangu.
Poleni jamani. Kaka. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na bidada, atatuelezea mkasa wa maisha uliomkuta na sababu halisi ambayo imemfanya yeye atuite leo huku. Dada, habari za saizi?
Salama.
Kwanza kabisa pole kwa tatizo lililokukuta.
Asante, nishapoa.
Naam. Hebu jitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ana, ni mke halali wa mume aliyekutwa na tukio.
Ndio.
Kiukweli mume wangu amekuwa amefanya vitu ambavyo sasa hivi vinanikosesha amani mimi, kiasi kwamba nasahau mimi na yeye tulikotoka. Tulikuwa tuna maisha magumu sana, maisha yetu hayaeleweki. Mpaka tulipoenda kwa mganga, mganga akasema nyota yetu ilikuwa ni chafu, imetupia vitu vichafu, akatusafishia. Mpaka leo hivi unavyoona tuna mafanikio mazuri ni kwa sababu tulienda kwa mganga na tukasafishiwa nyota. Lakini toka tuyapate haya maisha, mume wangu amekuwa ni mtu wa ajabu, amekuwa ni mtu ambaye anatembea na wadada, yani amekuwa ni mtu ambaye anasaliti ndoa yake mwenyewe.
Kwa hiki kitu ambacho kimetokea leo, hebu tuelezee labda kwa ufupi tu ilikuwaje historia ya maisha yenu mpaka leo hii hapa mlipofika.
Mimi na mume wangu tulikuwa ni watu ambao tuna maisha magumu sana. Kiasi kwamba ni watu ambao tulikuwa tujiwezi kwa chochote. Ikafika hatua tukashauriana mimi na mume wangu twende kwa mganga tukaone tatizo ni nini. Tulienda kwa mganga na kweli mganga akatusafisha, akasema mlikuwa mna nyota chafu na nini, akatusafisha na kweli tukafanikiwa. Lakini toka tumefanikiwa, mume wangu amekuwa ni mtu ambaye simuelewi. Yaani mpaka hivi ninavyoongea, amekuwa ni mtu ambaye ananisaliti sana, anafanya vitendo ambavyo mimi mwenyewe vinaniumiza moyo. Amekuwa mchepukaji sana kwenye ndoa yake.
Kwani wakati labda mnaanza maisha hapo awali, maisha yenu yalivyokuwa magumu, ilikuwaje? Yani maisha alikuwa na tabia kama hizi?
Alikuwa hana hizo tabia kabisa.
Kipindi mna maisha magumu alikuwa ametulia.
Alikuwa ametulia kabisa, alikuwa ni mume bora, yani kiasi kwamba anashindwa kuelewa ni nini kimembadilisha mume wangu. Kwa hiyo nikaona huyu mume anafanya vitu ambavyo mimi mwenyewe vinanikatisha tamaa. Nikaamua mimi mwenyewe kurudi kwa mganga na kumuomba mganga anisaidie, maana naona ndoa yangu sasa inaelekea kuvunjika.
Ulirudi mwenyewe?
Ya, nilirudi mwenyewe. Ndipo mganga nilipomuomba anikomeshee ili tatizo liweze kuisha kabisa, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitendo ambavyo mimi mwenyewe nashangaa. Alikuwa afanyi kabla, kwa nini afanye? Kwa hiyo
Yaani unaposema kwamba vitendo anavifanya ambavyo unashangaa, ni vitendo gani labda?
vya kuwa na wanawake, mara kesho anakuwa na mwanamke huyu, mara ananifanyia vituko ndani. Isitoshe analala kabisa, siku zingine harudi, analala huko huko. Kwa hiyo nikaamua kwenda kwa mganga mimi peke yangu na kumuomba mganga anisaidie ainusuru ndoa yangu. Kwa hiyo mimi nikaamua kumkomesha ili iwe onyo.
Ndio. Labda ulimuonya mmeo kwamba sio anafanya hivi kabla ya kuamua kufanya hiki ulichokifanya?
Nimemuonya sana sana, yaani mpaka imefika hatua narudi tena, ina maana nimechoka kuonya. Kwa hiyo nikamwomba mganga anisaidie kunisafishia haya mauchafu yote anayofanya mume wangu. Mganga akaniambia, akanipa dawa ambayo akienda kutembea na mwanamke yoyote lazima anasie. Kwa hivi leo nimewaita hapa kwenye tukio lenyewe, amenipigia simu, hali yake ni mbaya. Kwa hiyo ndio nimekuja kumuona.
Sawa sawa. Kwa hiyo lengo la wewe kwenda kwa mganga ulienda na dhamira hiyo kwamba anase, au ulikuwa na dhamira nyingine labda kwamba atulie tu kwenye ndoa?
Kwa kweli mimi nimeenda kumkomesha ili atulie kwenye ndoa yake. Sikuwa na dhamira kwamba anase wala nimdhalilishe nani, lakini nilihitaji atulie.
Huu mkasa leo umepataje taarifa kwamba mumeo amenasa?
Leo asubuhi nilikuwa nyumbani nafanya shughuli zangu ndogo ndogo. Akanipigia simu mwenyewe. Baada akaniomba, mke wangu, naomba unisamee na nini, kuna nini? Lakini mimi najua nilikuwa nishamwekea dawa. Maana alikuwa hajarudi nyumbani toka alivyoondoka jana mpaka leo asubuhi ndo ananipigia simu. Kwa hiyo aliponipigia simu ndo nikaamua kuja eneo la tukio kama mnavyoniona.
Kwa hiyo alisema kabisa kwamba alikupa taarifa kwamba yuko wapi na nini kimetokea.
Ya, kanipa taarifa. Ndio.
Kwamba amenasa. Yeye alijua kabisa kwamba ni wewe umehusika au imekuwaje kukupigia wewe moja kwa moja?
Nilishamkanya mara nyingi na nilishamuonya.
Na nishamkanya nikamwambia usije ukafanya mimi nikufanyie vitendo vibaya. Kwa naomba utulie kwenye ndoa. Kwa hiyo nahisi alijua moja kwa moja ni mimi.
Sawa sawa, naam. Sasa je, hii issue ya kuamua kutuita na kulizungumzia hili swala kwa watu waone, hii issue labda unahisi kwamba haitomkera mumeo ndoa yako ikaharibika kabisa?
Haiwezi kuharibika kwa sababu mimi nimefanya hivi ili kuwa funzo kwa watu wengine wanaofanya mambo kama haya. Hata kama ndoa yangu ikiharibika leo, mume wangu akachukia na nini, lakini ni fundisho nimefundisha watu wengine. Kwa mimi sijaona tatizo na sidhani kama mume wangu atanihukumu kwa chochote, ninachojua ataniomba msamaha basi.
Sawa sawa, naam. Na je, akikuomba msamaha, je, ataisha labda mtarudiana, mtaendelea na ndoa yenu kama awali au nini, utafanya maamuzi gani?
Kiukweli ni mume wangu na tumetoka mbali sana. Siwezi kusema nitamwacha aende, hapana. Kwa sababu tulikuwa tumeshakubaliana kuishi mimi na yeye. Kwa hiyo tutaishi, sijaona sababu ya mimi kuna nili, kwa sababu nimeshamkanya, ina maana hata yeye atakuwa ameshaelewa.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam. Kwa hiki kilichotokea leo kwa yeye kunasa, je, unahisi kwamba itakuwa hatorudia tena, labda atakoma vitendo ambavyo alikuwa anafanya, atatulia kwenye ndoa?
Kwa kitendo nilichomfanyia, nahisi atatulia. Yaani hakuna mtu yoyote ambaye ameshafanywa kitu hiki afu tena akarudia kitu kile. Kwa hiyo lazima najua atatulia. Kwa hiyo hata hii video ikisambaa, hata wanawake wengine wataona.
Naam. Dada Anna, kabla tujaenda kwenye tukio, ni kwamba tulikuwa tunatamani, hata watazamaji pia walikuwa wanatamani kufahamu kwamba stori yenu ya maisha kipindi mlivyokuwa na maisha magumu mpaka mkaja mkawa na maisha mazuri ilikuwaje?
Kiukweli maisha yetu yalianza tukiwa na maisha magumu sana. Hata wakati nakutana na mume wangu, alikuwa ni mtu ambaye anasomba tu maji kwenye miji ya watu na nini. Na mimi nilikuwa ni mtu ambaye ni mtoto nyumbani. Kwa hiyo tukakubaliana mimi na yeye tukaanza kuishi pamoja. Tulivyokuwa tunaishi pamoja, maisha yetu yalikuwa hapo yanazidi kuwa magumu sana. Kiasi kwamba yani tukashindwa ni nini tufanye ili tupate jinsi ya kufika mbele. Kwa hiyo nikakaa na mimi na mwenzangu tukashauriana, tukaona twende kwa mganga ili tuone ni nini, kwa sababu tumesha fight kwenye kila kitu lakini bado tumeshindwa. Kwa hiyo ndo tukaenda kwa mganga, tukaenda kuangalia ni nini shida, ndo tukaenda tukasafishiwa nyota mpaka hivi leo mnavyotuona.
Kwa hiyo mganga aliwaambia kwamba nyota yenu ilikuwa chafu yani.
Ya, tulikuwa tuna nyota chafu. Ina maana hata kama tungefanya nini, tusingeona maisha yote yanaendelea.
Sawa sawa, naam. Baada ya kusafishiwa nyota kuna mabadiliko gani yalitokea?
Kiukweli ilikuwa mabadiliko makubwa sana kama unavyoona. Tulikuwa tuna maisha mazuri tena, tulikuwa hatuna shida ndogo ndogo, tuna biashara zetu tunaendelea, tunawezesha na watu wengine. Kiukweli tulikuwa na maisha mazuri sana.
Ndio. Sawa sawa. Aise. Kwa hiyo tokea mlivyofanikiwa tu ndo mambo yakabadilika.
Yaani baada ya kufanikiwa hapo ndio mume wangu alipoanza kubadilika kabisa. Yaani baada ya kupata zile pesa akawa ni mtu ambaye anatumia pesa vibaya, ni mtu ambaye anapenda starehe kuliko chochote. Akasahau kwamba ni sisi tumetoka wapi. Akawa tena hana muda na mke wake, ana muda na mambo yake.
Sawa sawa, naam. Na je, mganga ulikutana naye vipi na ulipataje habari za mganga kwamba na ukaamini kwamba huyu ndiye mganga sahihi anaweza akakusaidia tatizo ambalo uko nalo? Kuanzia kwanza la shida, kipindi kile cha dhiki na nini, ulipataje namba za mtaalamu?
Kuna rafiki yangu nilienda kumuomba ushauri. Ndio akanielekeza, maana anasema yeye pia alifanikiwa kutokana mganga alimsaidia sana. Kwa hiyo akaniambia nenda kajaribu kule, usije ukawa umekaa kumbe umechezewa, maisha yako hayaendi, kumbe kuna watu wanaotumia maisha yako. Kwa hiyo akanishawishi, nami nikaona ni sawa, nikaja nikamshirikisha mwenzangu ndo tukaenda.
Kwa mara ya kwanza sasa kwenye kutatua matatizo ya dhiki.
Ya, kwa mara ya kwanza.
Unamzungumziaje pia Bibi Antonia?
Kiukweli ni bibi aliyenisaidia sana. Mwanzoni wakati rafiki yangu ananishawishi niende, unajua sisi tulishazoea waganga ni watu waongo waongo, waganga wanatulia hela zetu. Kiukweli niliona ni kama mimi nitaenda tu kule kupotea zaidi na kuliko haya matatizo ninayo. Yaani niliona naenda kuongeza matatizo mengine. Lakini namshukuru Mungu nilivyofika kule, Bi Antonia alinisaidia sana. Hakunichaji hela yoyote. Alichoomba ni mimi nigharamikie tu vifaa. Basi baada ya kumaliza kazi yake aliniambia na nikifanikiwa nitarudi kumlipa. Kwa kweli nashukuru sana, amenisaidia sana. Hakuwa muongo. Nimeona matokeo, maisha yetu yamekuwa mazuri kama mnavyoona. Kwa hiyo amenisaidia sana.
Je, kwenye mafanikio yenu kabla mjawa matajiri mlipewa masharti yoyote?
Hapana, hakutupa masharti yoyote, alitupa tu dawa akasema tuzingatie basi.
Naam, kwa hiyo leo ndo siku ya kwenda kumgandua.
Yeah.
Kanipigia simu analalamika sana, kwa hiyo nimeamua kwenda nije nimsaidie kwa sababu ni binadamu.
Ndio.
Hata kama kanifanyia mambo mengi, lakini ni mume wangu pia na tumetoka mbali sana.
Sawa sawa. Huyu mwanamke kwa ulikuwa umfahamu?
Hapana, simfahamu kabisa, ila ana wanawake wengi, kwa hiyo ndio huyo anapiga.
Ah, mumeo.
Yeah.
Halo mke wangu.
Oh.
Na tatizo mwenzako huku. Fanya hima uje unisaidie.
Tatizo gani na wapi?
Fanya hima uje huku unisaidie, nimenasia huku. Fanya nisaidie mke wangu. Nimenasia huku na binti moja hivi. Lakini
Ukiwa kwenye raha zako unipigie simu, ila kwa sababu una shida ndo unipigie simu.
sawa mke wangu, sawa najua, lakini najua umefanya yote hayo kwa sababu unanipenda, lakini ndio hivyo, sielewi nitafanya nini hapa.
Unaonaje kama hilo tatizo lako katatua mwenyewe?
Siwezi mke wangu, fanya hivyo basi. Mimi sitorudia tena mambo haya mke wangu.
Uko wapi?
Na hapa hivi kwa binti moja hivi. Hapa mtaa pili hapa.
Kwani unaonaje kama ukikaa kwa siku 3 nikaja kukutoa, itakuwa vizuri sana?
Sio hivyo bana, sifanye hivyo, usifanyie hivyo mimi mtoto mzuri, usifanyie hivyo, sitorudia tena mpenzi wangu. Unataka kweli mimi kweli nizalilike mke wangu? Fanya hivyo basi uje.
Kama mlivyosikia.
Kwa hiyo una maamuzi gani? Kwa hiyo tunaenda kumtoa au
Ni mwanadamu, unajua ameshakosea na ameshaomba nikamtoe.
unapafahamu lakini alipo nani?
Kashanielekeza napafahamu.
Wenzetu bwana. Pole sana bwana.
Asante. Yaani
Twende kaka.
mwanaume ana hata aibu. Hebu angalia jamani, kiasi gani ananidhalilisha mimi. Mtaa wa pili tu hapa anakuja kufanya mambo kama haya. Kwa kweli mume wangu ananikosea sana, lakini hii ni fundisho.
Aise.
Naamini hatarudia tena.
Aise. Kwa hiyo kumbe haya mambo yani alikuwa anatembea mpaka na wanawake wa mtaani kwenu huku huku.
Yaani ikifika stage nimemfanyia kitu kama kile, ina maana nimechoka. Yaani mpaka nimeamua kufanya hivi nimechoka.
Yeah, director.
Najua ndio, kwa sababu nawajua wanawake wake kibao. Kwa hata alivyoniambia tu mtaa wa pili nikajua ni hapa tu atakuwa.
Aise. Sasa naam, sasa hapa jambo labda kuna utaratibu wa mganga labda. Kati. Kwa director tuzo. Mwanangu sio sana bwana. Ah, poleni jamani. Kaka, habari za saizi kaka? Pole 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 bwana. Pole sana.
Mke wangu.
Kaka, imekuwaje tena?
Mke wangu yuko wapi? Sasa mke wangu ameamua kuja na watu.
Hivi ni mambo gani unanidhalilisha mimi lakini eh? Yaani umeshindwa hata kufanyia uchafu wako mbali, basi unakuja kufanyia mtaani hapa hapa.
Na waandishi wa habari mke wangu. Kweli?
Unataka nifanyeje?
Nataka mimi nizalilike mke wangu.
Kwa mimi ndo nafurahi wewe unaponidhalilisha mimi, si ndio?
Sio vizuri bana hivyo. Ungekuja tu mwenyewe na mganga basi. Watu wote wao wa nini sasa?
Tena ndo unyamaze, tena unyamaze kimya.
Kwa mbona mwamba ana mke mzuri tu huyu?
Nitaondoka nikuache hapo hivi kama ulivyo.
Huyo mwamba.
Basi bana. Fanya mimi nitoke.
Ah, bwana kaka, pole sana.
Kwa mshikaji mbona mkeo mbona mzuri
Ndo hivyo.
Imekuwaje?
tu.
Ndo hivyo bana, unavyoona hali yenyewe hii.
Imekuwaje kwani?
Najiendekeza.
Hapa tokea saa ngapi kaka?
Toka jana usiku. Siku saa 3 hivi.
Toka jana usiku.
Kwa kifua kiume toka jana usiku hapo.
Da, pole bwana lakini.
Mengine ya kuacha tu hayo maandishi.
Sasa dada. Dada, habari za saizi?
Na hii ni bado na nitakufundisha tu wewe.
Dada, pole. Dada pole. Wamesweti hao. Pole, oh, auntie. Auntie, habari za saizi? Sasa hapa tunafanyeje hapa?
Waondoke watu hao, waondoke.
Sasa hawa ndo wamekuja kuletea msaada, mkeo amekuja na mganga kuwagandueni.
Abaki mganga tu na mke wangu basi.
Basi tuondokeni, tuondokeni, tumwacheni kama alivyo.
Kwa hiyo mkeo aondoke.
Mke wangu baki, mke wangu baki. Na mganga.
Pole sana kaka.
Kwa anafanya hivyo anaonekana kwamba atibiwe na mganga kumbe. Mbona mkeo mzuri tu.
Kwani yule nani?
Wewe mjui?
Huyu jamaa bwana mkeo ndo huyo hapa, sema ndo hivyo wamegandiana leo. Yule pale mchepuko wake yani.
Kumbe mchepuko.
Dada, habari za saizi?
Hawezi hata kuongea dada, aibu maskini ya Mungu.
Pole lakini.
Kwa hapa ni hapa kwa mshikaji au kwa dada?
Kwa huyo dada.
Jamaa na ujasiri. Alafu sina mume wake mwanajeshi huyo dada huyo.
Unajua vipi hapo?
Sasa namjua, mimi sinamjua.
Ah, dadangu pole bwana.
Yes.
Hii hatari.
Haya bwana. Bwana kaka, kwanza kabisa pole bwana.
Ndio hivyo. Mwandishi ndio hivyo. Ila namuomba mke wangu, nakuomba unigandue hapa. Nakuomba kabisa, naomba mganga mwambie nigandue hapa. Yaani sitorudia tena mke wangu. Sitochepuka tena yani. Nitabadilika. Taishi kama vizuri tu kama zamani, taishi vizuri kama kipindi kile. Yaani sasa hivi sitorudia tena mke wangu.
Hiyo na bado. Hata kama ukirudia nitaendelea kufanya tu. Sijui kama umenielewa. Kwanza nimekuja kukutoa kazi gani? Kwa nini usikae hapo?
Nisamee mke wangu, nisamee.
Si unajisikia raha kufanya eh?
Nisamee haya yote ya nini mke wangu? Nisamee. Na kuahidi sitorudia tena. Mwambie mganga nigandue basi.
Dada, msamehe bwana. Wewe mruhusu tu mganga afanye kazi yake.
Wanaume kama hao wanakela jamani, wanakela.
Bwana.
Hebu angalia mwanamke anayekuja kutembea naye. Simtoshi kwa kitu gani labda? Kwa nini ananzalisha na watoto wadogo hivi?
Ameteleza tu bwana, msamehe bwana. Unajua tena wanaume tamaa.
Mama samahani. Naomba tu msaidie.
Mganga, je, mganga nini kinaendelea hapa sasa hivi?
Huyu dada alinifuata, aliletwa na rafiki yake kwangu. Akaomba nimsaidie.
Ndio.
Anasema kwamba mume wake anatoka nje. Kwa hiyo aliniomba nimsaidie, ndio amenifuata, kwa hiyo nimekuja naye.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa sasa hivi unaweza ukawagandua sasa hivi tu hapa hapa wakatoka.
Haina shida, naweza.
Sawa sawa. Kwa hiyo dada umelizia waganduke.
Mimi nimelizia.
Ndio.
Nimelizia kabisa. Japo inaniuma sana, ila nimelizia, sina jinsi.
No, pole sana.
Asante.
Haya, mganga, sisi tunakupisha ufanye kazi yako bwana.
Naomba maji. Naomba ni maji. Mwambie wanyanyuke. Mwambie wanyanyuke. Aya, nyanyukeni. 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 Fanyeni haraka hapo. Fanyeni haraka. Au niwarudishe tena.
Poleni bwana. Poleni sana kwa majukumu.
Mbona unajificha nini?
Pole kaka, pole kaka.
Una mke mzuri ndugu yangu.
Da. Haya bwana, twendeni.
Wengine ni kuachana nao kwa sababu kuridhika na mke wako basi.
Sasa unaona aibu, ndio unaona aibu sasa hivi kuchukua meza watu, si ndio? Pita huko. Hem, twende huko.